Akizungumza katika hafla ya ukuzaji wa ujuzi miongoni mwa vijana katika chuo cha masomo ya kiufundi cha kitaifa cha Nyeri, Bi Muoria alisema kwamba serikali imejikita kikamilifu katika kuwaunda vijana kupitia mafunzo ya kiufundi ili kuwapa uwezo wa kufanya kazi si tu ndani ya Kenya bali pia katika soko la kimataifa. Alieleza kuwa serikali haitegemei tu ajira za nje bali inalenga kuvutia uwekezaji wa viwanda hapa nchini na kujenga mfumo wa kudumu wa ukuzaji wa ajira kupitia elimu ya kiufundi.
Finish establishing in Kenya, and they are coming to establish in Kenya. We want to be able to tell these industrialists that we have got all these skills that are going to babysit your industries. A lot of noise has been going on, and I want to say, as far as I'm concerned, it is unnecessary noise that we are sending a lot of young people to go out there and work.
Bi Muoria pia alieleza kuwa kuna fursa nyingi za ajira duniani na vijana wa Kenya wana kila sababu ya kuzitumia, mradi tu wawe na ujuzi unaohitajika. Alisisitiza kuwa kazi za nje ya nchi haipaswi kuonekana kama jambo la kushangaza, kwani ni jambo la kawaida kwa watu wenye taaluma mbalimbali duniani.
You can work anywhere in this world. You can work in Canada, you can work in Czechoslovakia, as long as you have a skill. So yes, young people can go out there and be able to work. Even you journalists, if today you are called to be a journalist in Trump's office, you would go.
Haya yanajiri baada ya Wakenya kujitokeza na kueleza walivyohadaiwa na kuachwa kwenye njia panda kwenye mpango wa serikali wa kuwatafutia ajira ughaibuni. Miezi 6 baadaye walisimulia masaibu na kudai kuwa walilipa maajenti walioidhinishwa na serikali pesa kwa maandalizi ya kazi za ng'ambo ambazo hadi wa leo hawajaziona.
Nilienda on October date 27, 2024. Kafanya interview nikachukuliwa as a scaffolder kwenda Iraq. Kutoka hapo offer letter ikatoka November date 27, nikaenda kusign December date 27 offer letter
Nikaambiwa lazima nitalipa malipo ya medical, nikalipa 20,000 za medical, lakini walikuwa wana charge 15,000. Madam Nasira akasema visa zetu ziko tayari, tulipe malipo yote 55,000 ndio tuweze kwenda Qatar. Nikalipa 35,000 the remaining amount.
through email. Mpaka leo pesa yangu haijaitoka, sijaitumiwa pesa, na wenye wanatumiwa pesa unapata unakatwa 18,000, ati 3,000 za process.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.